Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko watamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje, wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana.
Sifu Yesu Kristo. Unajua wengine wanawaza kwamba sasa watamaliza saa ngapi? Wa kwanza, wa pili, na huyu naye kaja mara ya pili. Ndio mambo ya furaha. Herini kwa sherehe ya Pasaka. Basi niungane na wote waliosema kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa zawadi kubwa namna hii. Kazi kwetu, tunatangiwa tulinde neema tulizopokea, baraka tulizopokea. Lakini la pili, tuna kitu cha kupeleka kwa wenzetu. Kila mmoja ajitahidi apeleke kile alichochota, alichoonja, kwa mwenzake, kwa jirani yake na kwa jamii yetu. Ndugu zangu, tumesikia maandiko. Somo la kwanza, sitaki kuhubiri tena. Mungu alipoumba dunia na kila kitu, aliumba kila kitu kikimo chema, yote yalikuwa safi. Sasa leo kuna ujangili, kuna ukatili, Wakati mwingine sijui kuna nini, nani kaleta haya? Ni Mungu aligeuka kaleta mapinduzi mengine? Ni huyo huyo aliyemuumba.
Mwema kaleta na mengine, na huyo ndio mimi na wewe. Tubadilike. Tunahitaji amani ya nchi yetu. Mwenye kuwajibika ni mimi na wewe, ni sisi, ni mtoto wako, ni baba yako, ni mama yako, ni wewe Mkristo. Tukafanye kazi hiyo njema ya kuhakikisha kila kitu ambacho Mungu alikiweka kuwa chema kibaki chema. Kama ni dunia yetu ibaki na amani, iwe na amani. Sisi tuwe wajumbe wa haya. Lakini la pili, tunayo kazi kubwa ya kujenga maadili. Naomba tuwajibike vizuri. Tukifaulu kuwajibika kuhusu maisha ya imani kama inavyotakiwa kuishi mafundisho ambayo tunayopokea, mengine nadhani yatakuja. Upande wa kiroho na yale ya maadili ambayo tunazungumzia leo, ambayo yanachafua dunia, yanamchafua mwanadamu. Tumezungumzia ukatili, kuna nini, lakini kuna ushoga, kuna usagaji, kuna mambo mengi ambayo hata kusikia kwa masikio hatupendi, kuona hatutaki, lakini yanatoka ndani yetu, yanatoka kati yetu. Tukayafanyie kazi. Maadili mema hayaji hivi hivi, yatatakiwa kufanyiwa kazi. Naomba tuendelee kuiombea taifa letu, tupokee yale ambayo tumepewa hapa kama matashi mema pamoja na usia kwa waliosimama hapa mbele, lakini zaidi pia tujiombee, tuliombee kanisa katika utume wake, na tuombee taifa letu na dunia nzima. Ninawatakia siku njema na sherehe njema ya Pasaka.